Naomi, naona unaupenda sana wimbo wa Nilipotoka Kabisa.
Ndiyo mama, ninaupenda sana.
Je, unaifahamu historia ya wimbo huo?
Hapana, siifahamu. Wewe unaifahamu?
Ndiyo, ninaifahamu. Unataka nikusimulie?
Nitabarikiwa mama, kwa sababu ninaamini nitajifunza kitu muhimu sana.
Sawa, nitakusimulia. Kulikuwa na mkutano wa makambi kule Lawrenceville, Pennsylvania. Kama unavyojua, katika mikutano ya makambi kuna vipindi vingi, na miongoni mwa vipindi vinavyopendwa sana na watu ni kipindi cha uimbaji. Na mtu aliyepewa kazi ya kusimamia kipindi cha uimbaji aliitwa William Kirkpatrick. Na kulikuwa na kijana ambaye alikuwa na kipaji kizuri sana cha uimbaji, alialikwa katika mikutano hiyo kuimba. Alikuwa anaimba vizuri na mkutano mzima ulikuwa ukibarikiwa kwa uimbaji wake. Lakini William aligundua kitu fulani ambacho si kizuri kutoka kwa huyu mwimbaji. Na mambo yalikuwa kama hivi.
Huyu mtumishi anatubariki sana kwa uimbaji wake, lakini kwa nini akimaliza tu kuimba anaondoka ibadani bila kusikiliza neno? Nina wasiwasi kama amezaliwa mara ya pili na kumpokea Yesu kikamilifu kwa kweli.
William alisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema naye.
William, ni jukumu lako kusaidia watu wa aina hii. Hakikisha unafanya jambo ili kuokoa roho ya mtu huyu ili na yeye ampokee Yesu kikamilifu moyoni mwake.
Sasa nitamsaidia kwa namna gani ili asione kama anafuatilia maisha yake?
Baada ya kufikiri kwa muda, William alikuja na idea nzuri sana.
Sawa kabisa, nimepata wazo ambalo nina imani litamsaidia kumleta mtu huyu kwa Yesu kikamilifu. Nitatunga wimbo utakaoshawishi watu kujitoa kwa Yesu kikamilifu na kisha nitampa yeye mwenyewe wimbo huu auimbe mbele za umati wa watu. Inawezekana Roho Mtakatifu atanena naye kwa njia hiyo.
Ni mara chache William alipotunga nyimbo alitengeneza maneno na sauti. Lakini sasa hivi ilimlazimu kutengeneza maneno na sauti ili kuokoa roho ya kondoo aliyekuwa katika hatari ya kupotea. Kwa hiyo mambo yakawa kama hivi.
Mtumishi, nimebarikiwa sana na uimbaji wako. Naamini kila mtu anabarikiwa kama mimi. Sasa kuna wimbo nimeandaa maalum kwa ajili yako. Naamini kwa sauti yako ukiimba wimbo huu kila mtu ataguswa na kambi hili litabadilisha maisha ya watu wengi. Ufanyie mazoezi alafu baadaye nitakupa nafasi ya kuimba.
Asante mtumishi, nitajitahidi sana kadri niwezavyo.
Kwa hiyo wazo hilo lilifanya kazi?
Ndiyo, kwa bahati nzuri wazo la William lilifanya kazi vizuri. Baada ya kijana kumaliza kuimba, alirudi kwenye kiti chake akakaa na kusikiliza neno mpaka mwisho. Na baada ya ibada kuisha, wakati wito wa kujitoa kwa Yesu ulipotolewa, kijana alipiga hatua kuja mbele ili kujitoa kwa Yesu tena.
Nimebarikiwa sana na kisa cha William. Je, unaweza ukanisimulia kifo chake kilikuwaje?
William alikufa kifo cha pekee sana.
Kweli?
Lakini kabla ya kukusimulia kifo chake, hii hapa ni historia yake fupi ya maisha yake.
Sawa.
Jina lake kamili aliitwa William James Kirkpatrick. Alizaliwa Ireland, lakini alihamia Marekani pamoja na wazazi wake akiwa bado mdogo sana. William alikuwa mwanamuziki maarufu sana katika kizazi chake. Alikuwa na mchango mkubwa sana katika kutengeneza sauti ya nyimbo nyingi maarufu za Kristo kama vile Kumtegemea Mwokozi, Huongoza Kalvari, Yesu Huokoa na nyinginezo nyingi. Hebu twende kwa Mr. Timothy, yeye atakusimulia vizuri kuhusiana na kifo chake.
Karibu sana Naomi, nimefurahi sana kukuona.
Asante sana Mr. Tim. Unaendeleaje?
Ya, ninaendelea vizuri sana. Kuna kitu chochote naweza kukusaidia?
Ndiyo, nataka kujua kifo cha Kirkpatrick kilikuwaje?
Ilikuwa alfajiri ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1921, wakati William Kirkpatrick alipokuwa na miaka 83, mke wa William alimkuta mumewe akiwa amekaa kwenye kiti alichokipenda sana. Baada ya kumwangalia vizuri, akagundua ya kwamba tayari alikuwa ameshakufa. Chini yake palikuwa na maneno ya wimbo wa mwisho ambao alikuwa ameutunga. Maneno hayo yalikuwa yanaonyesha mwisho mzuri wa mtu huyu wa Mungu.
Katika kisa hiki, mimi nimejifunza kuwa tukifanya kazi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tutaongoza wenye dhambi katika toba Kwa mafanikio sana.
Utavipata visa hivi vizuri vya watunzi wa nyimbo katika chaneli hii ya 77 Ministries. Angalia katika playlist hii ili upate stories zingine nyingi zaidi. 77 Ministries, we are going home where we belong.